Una umri wa miaka mingapi?
34.
Sasa 34, hujui kwa sababu gani wanaita Boma la Ng'ombe na ni sehemu ambayo unaishi?
Kiukweli sikuwahi kuchunguza ni kwa nini.
Hebu weka kwenye hii itakuwa rahisi kutoa. Weka na hiyo karatasi weke humo. Ufahamu wako kuhusu VVU uko kiwango gani?
Kwenye
Kuna ugonjwa unaokusumbua.
Sijakuelewa.
Yaani ule uelewa wako kuhusu ugonjwa huu ukoje?
Mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Matumizi ya dawa yalikuwaje kwa muda ambao unatumia dawa?
Nilienda niweke pale au hapa hapa?
Au utakitupa tu kwa njiani.
Ni baki nacho mimi. Nilienda kupima mwaka juzi mwezi wa 3 4 kama sikosei, pale hospitali hizi zahanati. Nilihisi tu kwanza tofauti, nikasema ngoja nikacheki afya yangu, maana siku nimetoka kucheki yani miezi michache kama iliyopita, nilikuwa niko poa. Baada ya hapo nikasema najisikia tofauti hata kazini, ngoja nifanyaje, niende nikaangalie. Nilipoenda, nilienda na rafiki yangu. Bahati nzuri yule daktari sikumuelewa alichoongea pale. Mimi kwa uelewa wangu nikamwambia wewe sema tu, baada ya majibu yalivyotoka, maana nilikuwa na rafiki yangu nikamwambia wewe ongea tu. Akaniambia nahitaji niwape majibu moja moja mimi mwenyewe ndo nikamwambia hapana. Akasema pale, akatangulia kuongea majibu ya yule rafiki yangu, akamwambia uko salama. Ya kwangu akaniambia wewe kidogo vipimo vyako vina utata. Nikamuuliza kwa nini, hakufunguka pale. Akasema wewe nenda. Akanipa kitu kama siku 10 na ili nirudi. Hapana. Sikumbuki vizuri hata siku 10 na au 20 na. Nikamwambia naenda kazi hiyo tarehe unaoniambia nirudi nitakuwa bado sijarudi. Akaniambia nenda, ukirudi uje. Kweli niliporudi nikaenda. Nikaa iko vile vile. Akaniambia mimi siku ile nilikwambia. Nikamwambia tu ni rafiki yangu. Sikujua mimi kama ilikuwa iko hivyo. Kwa sababu nilikuwa najiamini. Sawa sawa, akasema haina shida. Kwa hiyo sasa unataka uanze dawa mapema, nikamwambia hapana. Nikamwambia kwanza niache. Alihisi kama mimi nimepaniki, nikamwambia mimi niko tu kawaida. Na nilikuwa tu niko kawaida kwa sababu yaani kwangu mimi binafsi inanishangaza, lakini mbele yake sikuonyesha kwamba. Nikaondoka, nilikaa nimekaa karibia miezi 5. Karibia nikarudi tena. Nikamwambia sasa nimerudi nije nitumie dawa pale. Wakati huo sasa mimi nimeenda na yeye akakataa kunihudumia, akasema siwezi kukuhudumia, hospitali yetu haina huo uwezo. Nikamwambia sasa mbona siku ile ulikuwa unaniambia kwamba utanihudumia? Akaniambia sitakuandikia karatasi nani uende wapi? Mawenzi ama wilayani. Nikamwambia wilayani hapana. Nikamwambia nitakuandikia uende Mawenzi. Nikamwambia sawa. Nikaja Mawenzi wakanipima, wakaniambia nianze dawa. Hizo dawa nilizitumia, lakini nilitumia kama mwaka. Ya mara ya mwisho nilienda kuchukua ya miezi, nilipewa miezi 6. Maana miezi 3 ya mwanzo, unapewa ile ya miezi 3. Ile ya mwezi mwezi. Alafu ndani ya miezi 3, miezi 6, alafu wanakuja kukupa ile miezi 6 sasa ndio kubwa kubwa. Nikatumia, nilipomaliza ile miezi 6 sasa. Nikaenda wakanipa tena ya pili, wakaniambia kidogo sasa hivi angalau unaendelea vizuri. Nikaambia sawa. Mimi sikuelewa kwa sababu hawatueleweshi vizuri kwamba inaendelea vizuri vipi. Na Ukiwauliza hawakupi majibu yaliyostahiki. Mimi nikaondoka kwa sababu alinipa dawa yangu, mimi nikaenda nyumbani. Nilipoenda mimi sikutumia ile dawa tena, nikasema sitatumia tena. Kwa hiyo nikabaki tu vile. Kwa sababu nilivyokuwa naendelea kutumia, kwanza nikienda kazini nachoka, alafu nakuta muda wa kuimeza pia yani inakuwa ni changamoto kule. Kuzibeba pia kwanza ni changamoto katikati ya watu unaofanya nao kazi, unalala nao sehemu moja, ni ngumu. Mimi nikazishindwa nikaacha. Sikutumiaga tena toka kipindi hicho.
Dawa tuliokupa umetumia muda gani?
Nilitumia mwezi na wiki moja.
Ulimaliza lini?
Ile siku nimekupigia nilikuwa nimemaliza kama jana yake.
Hello. Naam.
Natumaini uliona ile dawa nilituma ile picha yake kwenye WhatsApp ya boda. Ningeomba maelekezo yake tafadhali.
Na nipe basi muda kidogo kama dakika 10 hivi. Kwa tokea umalize hadi leo ni siku ngapi?
Nimemaliza, sikumbuki.
Yo. Kumbuki hata muda uliomaliza dawa.